Ah, mimi sizipendi hizo chenza hizo.
Mume wangu ushaanza tena.
Nakwambia zina tofio jingi.
Kwa zinakutambulia.
Ah. Hati mahaba unipayo ni yako wewe lazima.
Karibuni.
Karibuni nini?
Kwani ugomvi?
Kwa mambo yenyewe haya, mwanangu bora umuache. Nishachoka madhila ya roho, nishachoka kudhalilishwa mwanangu. Kumbe mambo yenyewe ndo haya, machungwa, maembe, manini, maduwana chungu nzima. Eh? Kama ulijijua unataka hayo, kwa nini mwanangu simuache kwanza alafu ukafanya mambo hayo unataka wewe?
Mangu nisikiliza. Sikiza mke wangu. Mimi nilikwambia kama na mke kabla ya kukuoa. Na mke wangu huyu hapa. Na huyu ndo mama yake. Kwa hiyo nasikia hapa weka nao kimya. Mangu nisikiliza nikwambie. Mie kuongeza mke si sababu ya kuwa mwanao sintaki. Hii sunna. Wewe ikataa sunna.
Suna gani? Suna gani? Mwanangu umemkondesha wewe, umekuja kumchukua mwema. Sasa hivi mwanangu kifupa cha shingo kinamtoka. Muache mwanangu, sitaki tena kwa mko wewe, bora bas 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 bas. Muache. Kwani unamng'ang'ania nini? Hapa ulipokuwa huna kitu, hakuna tata kuku hakutaki hapa Kiamboni. Baada ya kumuoa mwanangu imekuwa tena hapa mashamba, makuku, mabata yale pale, mayai tunakula kem kem. Ndio ukaona bora ukajitushe jiko jingine. Muache mwanangu, nione utakula raha, utakula dhuli usiku wa dhuhuri. Muache. Kwani unamng'ang'ania nini? Huyu mzaa wewe?
Huyu kama kukonda, hekondeshwa labda hali. Wala hekondeshwa labda hapati huduma yoyote. Huyu kankondeshwa wivu uwe na roho mbaya basi.
Ndio nilipokuambia. Kama ana roho mbaya, mimi mwenyewe ninaiona nzuri, muache. Unamng'ang'ania nini?
Sasa bankwe, uwe wivu na uchungu ilikuwa usiwe nao yawe nao yeye. Sasa nashangaa kwamba wewe ndio unasimamia kidete kwamba kikiri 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 muache muache wewe, au ilikuwa nitaka wewe mankwe?
Na una uchungu kwa sababu mwanangu madhila na anavokonda na kufikiri. Sasa bora muache, nijue mwenyewe nikae naye, tukila ugali kwa chumvi, tukila ugali na sukari, naye mwenyewe pale ninamuona kila siku anaenda kutoa drip bwana. Kwani lazima? Mimi ndio nilomzaa, huku mzaa wewe. Muache, sitaki kwa mkoeme, bora basi.
Kwa hiyo kwa mkoe mie bora basi kwa sababu ninaongeza mke mwingine.
Ongeza hata 12.
Wewe mbona mume hawa mke mmoja? Maana labda mtaka niseme ili muone njeuri. Mke wangu mundu zako ndani.
Na kae hapo asikie, hunani ulikuwa. Hunani ulikuwa. Ayo magombe, mabuzi, kuku, kila kitu juu ya mwanangu, kwa kuwa mwanangu ana baraka na wewe. Mbona hapa Kiamboni alikuwa hakutaki mtu yoyote?
Huyo alikuwa huyo hana baraka na mie, ana shaibu hasa na mie, si baraka pekee. Kwa sababu hao ng'ombe hajanisaidia shilingi ye, au mbuzi hajanisaidia shilingi ye, au bata hanisaidia hata kulisha, kazi yangu kwa ndani tu. Kipi kinachomfanya labda, yani kini kinachofanya mpige kelele kitu gani? Mimi kuna sitiri huyu. Kama nikiwa pili tu ni sunna kustiri mtu mwanamke jana, huyu ni mjane nilipomuoa. Kwa hiyo nakwenda sitiri. Kinachofanya nyinyi mtu mtoke mishipa ya roho na mizizi ya shingo kitu gani kwani?
Kama wajane wamejaa tele wanataka kustiri. Hujaona lazima ukamoe huyu jirani yake akawa na mdomo.
Aka.
Kumbe wewe hasidi wewe.
Kumbe kilichowauma kwamba ngumo wa jirani. Sasa mkitaka ndembalo wakati kitu kizuri kintani cha
Basi ndio nilipokuambia kuwa mwanangu muache. Na wajane wote wakushanye wao wewe.
Wewe mangu mimi na wasiwasi ilikuwa nitakawe. Maana wivu huu ilikuwa one mwanao si wewe. Huyu mwanao kanka kimya hazungumzi, wazungumza yake kikiri kikiri. One shobangu kwa nyuma sijui kama yeye ana raha ya kukaa sasa. Kwa mimi najuta sasa kwa katika familia yake.
Sasa ndo hapo. Nataka urudi ukachukue peni na karatasi aje kuandikia hapa. Ukiondoka hapa naondoka nawe na talaka. Maana mimi sitaki, nimechoka.
Andike nani talaka? Andike nani talaka?
Mwanangu anaumwa kila leo, anaumwa na kitu gani sikitambui.
Sasa hiyo ndio yenu mbaya, hiyo ndio yenu mbaya, kuumwa kwake roho yake mbaya na choyo. Basi hana lolote alichukua. Huyu wala humo ndani. Muulize kaka kankapo na njaa humo ndani. Hali huyu akashiba humo ndani. Siku gani nilopanga zamu nikasema kama leo sendi kule zangu nikapitiliza zamu. Mbona nyinyi mna roho mbaya nyewe na choyo? Kwanza ugomvi wa ndoa ya mwana ukaingilia wewe maana yake kitu gani?
Ataingilia mama yangu. Ataingilia vizuri mama yangu. Na ndo kama umenichoka ndo si unamuona wewe mwanamke sasa hivi ndo tena hapo ndo unajiona ushamaliza ushafika. Nipe talaka yangu.
Mbona silipokitaka kuwa si nilikwambia?
Umeniambia nini?
Si nilikwambia mke wangu mimi nina mpango wa kuongeza mke mwingine.
Baada kwa na magombe na makuku na mabata yale pale tunaona sasa hivi. Na mabata yote kanambia mmeyapika mkiala na mkeo.
Ehe.
Yeye mabaki mawili tu yale.
Hiyo ndio bahati mbaya, ndio maana nikamwambia nyinyi mna roho mbaya. Kazi yenu nyinyi kuangalia vitu hamwangalii utu. Nyie familia yenyewe kuangalia vitu hamwangalii utu. Mimi hapa siandiki talaka na huyu simuache. Kama mununa katafuteni vitanzi mujinyonge, nitakuja zika maiti mmoja mmoja. Nitazika maiti ya mkwe wangu, nitazika maiti ya mke wangu. Potelea bondeni. Msishughulishe nafsi yangu.
Huyu utamwacha? Huyu hatofanya jambo lolote, lakini sheria ndio itakuchukulia we, maana huyu utamwacha.
Nawaambia vipi? Sijaona sheria ya dini inayokataza kuoa mke wa pili. Na mimi naogopa la sheria ya dini, lakini kwa sheria ino mko mwejua nyie. Mimi huyu mke simuache na ole wenu aje umweni huku cha tumo ndani mwende kwa mganga. Mimi kama nyamu nijui.
Oh, maana kwanza ananichekesha. Kwa kipi hasa mlichokuwa nacho tiaende kwa mganga? Kama uchawi alianza yeye. Kwa sababu wewe ulikuwa sio hivyo, si akili yako hiyo. Mimi najua sio akili yako hiyo. Kwa uzuri gani uliokuwa nao, sio akili yako, usijidai ushawezwa.
Mimi ni akili yangu. Hii ni akili yangu na wala sijawezwa. Haiwezekani nikakaa na mbao ndani nisitafute meza hata siku moja.
Mama, si nilikwambia, umeona dharau zake? Umeona dharau zake hizo? Yaani unafanya jeuri mbele ya mamangu, umeona? Mama, nilikwambia mie huyu. Unajua na dharau zake anavyofanya dharau.
Wewe kama ngalikuwa kunchukua ngalo huo mwili wa mamako basi ngalikuwa afadhali. Ungalachukua mwili wa shina la nazi hujulikani kigogo wala tawi. Wewe upo tu.
Sasa hivi imekuwa sasa hivi unamtukana mwanangu, sio tena mbele yangu, mbele yangu unamtukana.
Simu hamkuja kwa kheri eti. Hamkuja kwa kheri nyie.
Sasa kama heri atakuja Abubakari, mwachie mkwewe, sikutaki tena, sikutaki hasa kwa mkwewe, nitampeleka mahakamani akadai talaka.
Maana mwenzetu mahakama anaweza kupata suluhisho. Hiyo mahakama pia nayo yaangalia kwamba bwana hii hapa ni heri, hii hapa ni shari.
Hatuna haja, si hatuna haja habari ya suluhisho. Suluhisho za nini? Suluhisho za nini? Unatutukana hapa mbele yako tena mbele ya mkeo. Hatutaki na mwanangu hakutaki.
Ndio anajiona sifa mwenye kukamilika.
Sasa yeye hanitaki siondoke, kwani kuna haja ya kumwambia nenda? Mimi simuachi. Ondoka na ukengeleo.
Nitaondoka vipi? Nitaondoka vipi na hujanipa talaka yangu? Nitaondoka vipi?
Tafadhali nakuomba usije kaniingia mwilini.
Unajifanya unamshika shika unamshika nini? Kwa mahaba gani
Usije kaniingia mwilini.
Wewe usinitafute, mimi mama yako simuogopi.
babu? Mahaba alianza mie mwanzo. Mahaba alianza mie mwanzo bwana.
Nakwambia usinitafute wewe.
Mimi ninachokwambia hebu tulia, hebu tulia. Ndio maana nikakwambia nenda zako ndani.
Tena mimi ndo nishike mkono.
Sawa, nenda zako.
Wao wamekuja na husda mume wangu kutwa sharogo kwa kutoka ile niguse.
Mume wako gani? Mume wako mume wangu. Unajua
Achana nao.
Enge tu wewe unakutaka
nimetoka naye wapi?
Tulia, hebu tuliani.
kucheka naye.
Wewe
Nitoka naye kitu gani?
Nilichofanya
unasema kitu gani?
Kaniacha.
niwaambie kitu gani?
Mwambie niache. Mwambie niache. Mwambie niache.
Bibi huachi, utaendelea kuteseka hivyo hivyo.
Niteseke kitu gani? Atateseka yeye.
Utaraparapa roho bibi we. Mume naye na ninakaa naye.
Hayo ndio loko unayataka, uniulie mwanangu, lakini utakufa wewe. Hasibi Allah, hasibi Allah wa ni'mal wakil.
Ah, wa
Hebu nenda zako ndani.
Wenzetu achana naye.
mishari. Mwanangu sasa unaenda wapi?
Mbona kwa mtihani mwaka huu?
Wache waende we.
Mkwe gani yule? Mkwe gani? Mimi nimekwambia mwanangu, mimi nimekwambia mwanangu. Ah.
Maana na mankwe ndo ana wivu kuliko huyo mke. Au yule mankwe alikuwa anitaka niongeze watatu.
Basi mume wangu. Basi mume wangu. Basi. Wangu basi. Pole, tuliza mtoto wangu.
Hebu chukua tuweze tu ndani. Maana naona hapa ni mtihani mtupu.
Kuharibia watu siku, watu wasipumzike.
Tume.